Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema sababu mojawapo ya uharibifu wa mazingira ni sheria kinzani inayounda Wakala wa Hifadhi za Misitu Tanzania TFS inayofanya mkaa kuwa chanzo cha mapato ya wakala hiyo kutokana na vibali vinavyotolewa kwa ajili ya kukata miti ya kutengenezea mkaa. Dr. Mpango amesema hayo jijini Dodoma katika mkutano maalum wa wadau wa mazingira kuhusu mwelekeo wa mazingira nchini unaofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Mbali na hilo, Dr. Mpango amehimiza elimu itolewe kuhusu biashara ya hewa ukaa, yaani carbon, ambayo ni chanzo kikubwa cha mapato, na ameelekeza kuwa fedha hizo zinazopatikana kupitia biashara hiyo itumike katika kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Ashatu Kijaji amesema serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais inaendelea kutoa elimu ya biashara ya hewa ukaa, yani carbon, ambayo ni biashara mpya inayosaidia uhifadhi wa mazingira. Pia amehimiza jamii kutumia nishati safi ya kupikia ili kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akizungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, Katibu wa Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, Jawadu Mohamed, amesema kukosekana kwa usimamizi na ulinzi wa mazingira inachangia uharibifu wa miundombinu inayojengwa na serikali.
Nchi yetu inalia, hali ya mazingira nchini sio nzuri, na hii inatokana na sababu mbalimbali. Na mimi hapa naomba nifafanue kidogo yale ambayo ninayaona. Mojawapo ni sheria kinzani. Kwa hiyo, kwa mfano, sheria yetu iliyounda TFS, Tanzania Forest Services, bado inafanya mkaa kuwa chanzo cha mapato cha TFS. Na hii inahamasisha sana utoaji wa vibali vya kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Lakini vile vile kasi ya upandaji miti ni ndogo kuliko kasi ya ukataji wa miti. Jambo la tatu, ninaona pia kwamba pamoja na jitihada tunazoziona za elimu mashuleni, jitihada za wasanii, bado elimu kwa umma haitoshi. Tumehubiri sana kwa mfano kuhusu kubadili namna yetu ya kulima. Badala ya kulima kwa kuchoma moto kuandaa mashamba, lakini bado wananchi wetu hawatusikii. Kwa hiyo pengine ninafikiri kwamba namna yetu ya kutoa elimu kwa umma haiendi kwa namna ambayo watu wetu wanaelewa. Kwa hiyo tunahitaji kujitazama vizuri, ni mbinu gani tutumie ili elimu hii iweze kuwafikia wananchi wetu. Je, ni sanaa na muziki? Je, ni mitandao? Tunawafikiaje wakulima na wafugaji hususan vijijini? Tunasemaje pia kwa wenye viwanda wanaoendelea kutiririsha maji taka na taka ngumu sehemu mbalimbali za nchi yetu? Lakini pia kuna changamoto kwamba vitalu vya miche ya miti havitoshelezi mahitaji. Kama sivyo, kama hilo halitoshi, hata miti ambayo tumefanya jitihada kuipanda haitunzwi, na wakati wa kiangazi haimwagiliwi, inachomwa moto na mingine inaliwa na mifugo. Lakini pia ninaona changamoto hatua yetu ya kubadili uchungaji wa mifugo kuwa ufugaji wa kisasa, bado tuna mwendo mrefu. Lakini pia ziko tuhuma kuwa wafanyabiashara wa mkaa baadhi yao ni wafanya maamuzi na wana maslahi binafsi. Yapo pia mazoea ya kutupa taka ovyo, lakini udhibiti na sheria za kuzuia utupaji taka mimi nafikiri ni dhaifu.
Lakini pia miundombinu ya ukusanyaji wa taka ikiwemo madampo ya kisasa, magari ya kuzolea taka, vyote havitoshi. Kadhalika viwanda vya kurejeleza taka, recycling, bado ni vichache mno. Lakini ninaona pia kwamba kilimo na ufugaji vinagongana na mahitaji ya kutunza mazingira. Ndio maana kwa mfano kilimo cha mpunga kule Mbarali kinakinzana na mahitaji ya maji kwa ajili ya wanyamapori, lakini pia umuhimu wa kulinda vyanzo vya maji na hasa Ruaha Mkuu. Vile vile ninaona kwamba mahitaji ya kilimo na ufugaji yanashindana na mahitaji ya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uhifadhi.
Tunatamani sana kwenye eneo hili la biashara ya kaboni, halipo kwenye misitu tu, tuketi tusikilize kwa pamoja na tukaishirikishe jamii yetu ili wote tuweze kushiriki katika biashara hii mpya ambayo imeanza ndani ya taifa letu. Na ninawashukuru wadau wetu wa kampuni zile 59 wapo na wengine pia ambao hawajaweza kusajiliwa, tuko nao hapo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili tukitoka hapa tutoke na uelewa wa pamoja, kila mmoja aweze kuibeba biashara hii ambayo ni umotishaji kwenda kulinda mazingira yetu, tukiendelea kuvuna na kuweza kupata fedha kwenye kila kazi ambayo tunaipata kwenye maofisi yetu, kwenye majumba yetu. Mama anapoingia jikoni, anaingia jikoni na huku akitaraji kuipata fedha kutokana na kupunguza uzalishaji wa gesi joto ambao unaharibu mazingira yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatambua tuko kwenye nishati safi na salama ya kupikia. Ndio maana nalitambulisha hili mbele yako. Kila mama anayeingia jikoni akiingia na nishati safi na salama ya kupikia, tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.